Mchezo ulikuwa mzuri, wa vijana wetu wamejitahidi, wamecheza vizuri. Bahati mbaya tumekwenda mpaka kwenye hatua ya matuta na mnajua matuta hayana mwenyewe. Kwa hiyo tumepoteza kwenye matuta, lakini vijana wamejitahidi. Kwenye mechi ya kwanza kule Mauritania walifanikiwa kupata matokeo. Kwenye mechi ya pili leo ya marudio na wao walishinda kwenye dakika 90 za kwanza, lakini dakika 90 zilipokwisha ilitakiwa lazima mmoja awe mshindi wa jumla. Kwa hiyo wamekwenda kwenye matuta wameondolewa. Sisi mimi nafurahi kwamba tuna timu nzuri. Vijana hawa wengi pale ni under 20. Mkiangalia majina makubwa mlioyazoea Taifa Stars hawakuwemo leo. Kwa hiyo ni timu yetu mpya tunaitengeneza, tunaamini itafanya vizuri mbele ya safari. Lakini haya ni mashindano ya kuqualify kucheza CHAN. Sisi ni wenyeji mwakani tutakuwepo, lakini tulitaka tuwepo kwa kuqualify, sio kwa sababu ni wenyeji. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini tuwapongeze vijana wetu, tuwatie moyo. Ni kweli leo hatukufanikiwa kushinda kati yetu na Sudan tukijumlisha mechi zote mbili, lakini mpira unaendelea, ndio football. Lakini ninachosema wale wakubwa ambao ni zaidi ya miaka 20 ni wachezaji wazuri na wenyewe tuna timu nzuri, isipokuwa tu kwenye mechi hizi mbili na Sudani kwa maana ile mechi ya kwanza ya Mauritania na hii ya kurudia hapa Dar es Salaam, tuliamua kutumia hawa vijana wadogo, ndio tunajenga timu nzuri mpya kwa ajili ya CHAN mwakani, lakini pia kwa ajili ya AFCON.